Makamu mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Kikristo Tanzania wilaya Mtwara Mikindani CCT amewataka wachungaji wa makanisa hayo kuwa na umoja ili kuhubiri injili ya kweli katika maeneo mbalimbali hasa vijijini. Akihubiri katika ibada maalum iliyojumuisha wachungaji wote wa makanisa hayo iliyofanyika katika Kanisa la Biblia lililopo Mitengo mkoani Mtwara, Mchungaji Ezekiel Sekei Shikombe wa kanisa la AIC amesema kila mchungaji anao wajibu wa kutafuta njia sahihi za kuhubiri injili bila kuchoka.
Tunapoketi katika miguu ya Bwana Yesu Kristo, anatuhimiza kutoka tuwafikie wale ambao hawajafikiwa na injili. Lakini tukimleta Mwalimu Mwankemwa hapa, ana orodha nzima ya vijiji na kata na tarafa na wilaya ambazo ndani ya vijiji vile hakuna kanisa hata moja. Ili tusaidie, tunapokuwa tumeketi sisi kama CCT, hatuwezi tukafikia maeneo yote yale. Na yule Bwana anapokuwa amekuja mahali hapa, anakuja kwa ajili ya madhehebu yote yaliyoko wapi? Mkoa wa Mtwara. Kwa maana nyingine sasa tunaweza tukazungumza na sisi CCT, lakini tukazungumza na Umoja wa Pentekoste namna gani ambavyo tunaweza sasa kuanza kugawana ule mkate kuweza kuwafikia wale watu. Sisi tunapokwenda kuwa na umoja, ndivyo inavyokwenda kutuhamasisha tutoke tukatengeneze umoja tena na watu wengine ambao hawako pamoja na sisi mahali hapa.
Choka. Naye katibu wa CCT wilaya Mtwara Mikindani Mchungaji David Stanley Udoba amesema ni wajibu wa kila mmoja kuhubiri injili licha ya kuwakumbusha wachungaji kudumisha umoja huo.
Hebu tukakae kwenye miguu ya Bwana tukapate ulinzi. Halafu mwishoni anaongeza neno moja nalipenda sana pale, anasema hivi, na injili hii itahubiriwa maisha yote. Yaani ile injili aliyoifanya yule mama, Yesu Kristo anasema na injili hii aliyoifanya huyu mama itahubiriwa wakati wote. Injili gani? Ya kukaa miguuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni maneno mazuri, yametufariji, yametutia moyo namna ambavyo tunapita katika hiyo. Lakini pia tunajifunza kwamba tunao umoja wetu ulio imara sana.
Kwa upande wake mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Elihuruma Jonas Maleko, ambaye pia ni mkuu wa jimbo la Pwani Dayosisi ya Kusini Mashariki, na Mchungaji Pius Philipo Mchikunda wamesema ibada hiyo ya pamoja imekuwa ikiwasaidia wachungaji hao kutiana moyo, huku akitoa wito kwa Wakristo wote wenye sifa za kupiga kura kuchagua viongozi.
Leo tumekuwa na ibada ya umoja wa wachungaji wa CCT. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Katikati ya ibada ya pamoja tunapokutanika wachungaji pamoja, tunabadilishana uzoefu katika maeneo mbalimbali, tunasaidiana kwenye maeneo tofauti tofauti. Lakini tunapofanya maombi kwa ajili ya kuomba, kuombea uchaguzi, Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake atatuchagulia wale ambao anajua hakika watatufikisha mahali fulani.
Lakini leo tulikuwa na ibada ya wachungaji wa CCT Mtwara mjini, ambapo ibada hii ilifanyika katika kanisa la Biblia hapa Mitengo. Na pia ibada hii inafanyika kila Jumatano ya kwanza ya mwezi, na pia kuna ibada nyingine ambayo inafanyika CCT ambayo yenyewe inahusisha washirika wote, makanisa yote sehemu moja. Na katika ibada hii kwa kweli tumemwona Mungu, kwa sababu huwa tunatiana moyo, tunafundishana na tunapeana yale ambayo kama wachungaji tunapitia changamoto mbalimbali. Hasa tunapoendea katika kipindi hiki cha uchaguzi, kuna mambo mengi ya kujadili kama wachungaji kwa ajili ya uchaguzi, kuhamasisha hata watu wengine namna watakavyoweza kushiriki kikamilifu uchaguzi wa mwaka huu. Nitoe rai kwa wale ambao watapata nafasi ya kwenda kupiga kura, basi wasikubali kushawishiwa au kudanganyika, bali waitumie haki yao ya kikatiba kwa yule ambaye wanaona yule atawaletea maendeleo.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.